Shukuru sana mwenyekiti kwa kunipa ruhusa nami niwe mchangiaji wa mwisho siku hii ambayo na wewe umekaa kwenye kiti cha mara ya kwanza. Kama mwenyekiti wangu wa kamati ya budget nikupongeze sana kwa nafasi hiyo. Mimi na imani kubwa na wewe kwamba utafanya vizuri na tunakutakia kila laheri. Baada ya hapo niende moja kwa moja kwenye mchango wangu. Mosi kabisa nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri sana anazozifanya kwenye taifa letu ikiwemo jimbo langu la Ludewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku Mheshimiwa Rais anapokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, alitaja mashirika ambayo yanamkera wakiwemo watu wa NDC. Wakati ametaja shirika hili la NDC, wananchi wa Ludewa walifurahi sana, walishangilia sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu NDC wamechukua vitalu Ludewa miaka mingi sana vya makaa ya mawe, vya chuma, lakini hakuna ambacho kinafanyika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua huyu mkurugenzi wa sasa. Kwa kweli ana jitihada kubwa sana. Naamini akimpa muda Dr. Nicolaus atafanya mambo yale yaende kwenye vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliambiwa na watu wa NDC kwamba mwezi Oktoba wananchi wale wa Mchuchuma na Liganga wangeweza kulipwa fidia yao ya shilingi bilioni 15. Tunawashukuru, walikwenda walihakiki wananchi wote. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikwenda pale, Mheshimiwa Anthony Mtaka, na mimi nikiwepo, akawahakikishia wananchi kwamba fidia zinalipwa mwezi Oktoba. Lakini bahati mbaya uhakiki umekamilika, bado mpaka leo tunaenda April, ile fidia ilikuwa bado haijalipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi wananchi walikusanyika vikundi vikundi na kuanza kuhangaika kutaka kutafuta waandishi wa habari waweze kufikisha hisia zao kwa Mheshimiwa Rais, kuonesha kwamba agizo lake halijatekelezwa la kuwalipa fidia wale wananchi wa Liganga, wananchi wa Mchuchuma. Sasa katika ile taharuki, bahati nzuri walivyonipigia simu na mimi nilikwenda Wizara ya Fedha kufuatilia. Nikabaini kwamba kibali cha kulipa ile fidia kilishatoka. Mheshimiwa Rais alitoa kibali toka mwezi ule ambapo mkuu wa mkoa alikwenda kutoa ile ahadi kwa wananchi. Bahati mbaya tu hapa katikati kuna vitu vingine ambavyo wale wasaidizi ambao wanaikwamisha hata NDC ionekane ni taasisi ambayo haina uwezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Jana nilivyofuatilia pale hazina nikaona kwamba ile exchequer leo ndio ilikuwa inatoka ili baada tu ya sikukuu wananchi wale waweze kwenda kulipa fidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na niliweza kuwashawishi wale wananchi kwamba waniamini mimi, na kitendo cha Mheshimiwa Waziri wa Fedha kukamilisha ile exchequer siku ya leo, naamini baada ya sikukuu hii wananchi wale watakwenda kulipwa fidia na atakuwa ametuondolea aibu mimi na mkuu wangu wa mkoa ambao tulikwenda kuhakikishia wale wananchi kwamba fidia watalipwa, lakini mpaka leo miezi karibia minne mitano imepita bila kulipwa fidia. Kwa hiyo naomba sana serikali iweze kusimamia jambo hili, tuweze kuhitimisha fidia za wananchi ambazo wamezisubiri toka 2015 na twende mbele. Hapa sasa makaa ya mawe yana soko kubwa sana duniani, ili waweze kuwafanya biashara ambao wataweza kusafirisha makaa ya mawe, waweze kuongeza pato la taifa na uchumi wa wilaya yetu ya Ludewa uweze kukua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru pia mkurugenzi wa NDC kwa kukubali ushauri wetu tuliotoa kwamba vile vitalu walivyovihodhi kwa muda mrefu wafanye apportionment, wavigawe katika vipande vidogo vidogo, wavitangaze, waweze kukaribisha wawekezaji wengi zaidi, waweze kuchimba mkaa na kuuza sasa hivi ambapo una thamani kubwa duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri ule wameufanyia kazi na wamekwenda kugawa vitalu vile, na tunaomba sana katika kugawa vile vitalu wasiangalie tu matajiri wengine wa maeneo ya nje ya mkoa wa Njombe, waangalie pia wale wachimbaji wadogo ambao wako maeneo yale, ili nao waweze kushiriki kwenye uchumi. Waangalie halmashauri iweze kushiriki uchumi huu na wawekezaji wengine wa ndani ya mkoa. Namna hii itawezesha wananchi wale waweze kushiriki katika uchumi. Vile vile ikiwezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, au wachimbaji wanavyokwenda haya maeneo mengine ya sasa Waweze kuwaruhusu wananchi wale wakilipwa fidia waweze kununua hisa kwenye haya makampuni ili nao waweze pata manufaa yatakayodumu vizazi na vizazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na uwekezaji wa Liganga na Mchuchuma, kuna ile reli inayotoka Mtwara mpaka Mbamba Bay na tawi lake Mchuchuma na Liganga. Kuna wawekezaji ambao wanataka kujenga kwa mfumo wa PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwasiliana na Mr. Kafulila, mkurugenzi wa PPP, anaendelea nao kuwasikiliza. Kwa hiyo mimi naomba sana, ikionekana wanao uwezo wa kujenga ile reli waweze kupewa nafasi hiyo ili waijenge na iweze kubadilisha kabisa uchumi wa ukanda wa kusini miaka na miaka na kuongeza pato la taifa. Itatupunguzia hata kwenda kutegemea mikopo ambayo mengine ina masharti yasiyo mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, reli hii ikikamilika inaweza kuchangamsha hata shughuli nyingine za kiuchumi. Sambamba na hili nilikuwa nazungumza na waziri wa ujenzi. Changamoto kubwa ya makaa ya mawe kule yaliko mpaka kwenye bandari ya Mtwara, kuna changamoto kubwa ya logistics, usafirishaji kuyatoa pale mpaka kufikisha bandarini. Kwa hiyo ni muhimu sana reli hii ikajengwa ili iweze kusafirisha malighafi za chuma na makaa ya mawe mpaka bandarini na kwenda mpaka kwenye masoko ya kimataifa. Sambamba na hili, kutoka pale Ludewa kuna daraja moja ambalo lipo kata Ibumi linaunganisha wilaya ya Mbinga na wilaya ya Ludewa. Daraja hili likijengwa itakuwa ni njia nzuri na ya mkato ya kuweza kupeleka makaa ya mawe bandarini Mtwara kuliko wakizunguka kilomita nyingi, gharama za usafiri zitakuwa zimeongezeka sana. Kwa hiyo naomba sana daraja hili liweze kujengwa ili lirahisishe usafirishaji wa makaa ya mawe, lakini vile vile shughuli za wananchi. Eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti lina ekari ambazo halmashauri wamezitenga 3500 ambazo zinafaa sana kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo daraja hili likijengwa litarahisisha sana hata ajira kwa vijana katika sekta ya kilimo. Hii mfumo ambao waziri wa kilimo ameuanzisha wa BBT ni mfumo mzuri sana ambao utapunguza kero ya ajira. Tutafute sasa mfuko maalum ambao utaweza kuwakopesha vijana fedha, wale wanaotoka JKT na wale wanaomaliza vyuo vikuu hasa vya kilimo na vyuo vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kengele kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasoma ripoti ya mkaguzi inaonyesha kwamba kuna halmashauri 106 zilikuwa na idara na vitengo ambavyo vinaongozwa na watumishi 747 wasio na sifa. Wabunge wengine wamezungumzia hapa kwamba kuna tatizo kubwa sana la ajira, na naamini wabunge wengi vijana na wazazi wao kutoka kule majimboni wanatumia message kila siku na kutupigia simu. Kwa hiyo naomba vile vile hizi nafasi za ajira ambazo zinaonekana zina matatizo ziweze kufanyiwa uchambuzi na kutangazwa. Kule vijana wazazi wamesomesha vijana wao wako kijijini hawana shughuli. Kwa hiyo maeneo kama haya ya miradi ya kilimo cha umwagiliaji, wakipewa mikopo vijana wale wanaomaliza chuo kikuu cha Sokoine SUA wanaweza wakatengeneza ajira na wakalisha hata nchi hii kwa kutumia haya maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo
Malizia Mheshimiwa, muda wako umeisha, naomba umalizie.
namalizia Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo machache, kwa sababu nitapata nafasi ya kuchangia kwenye wizara nyingine, nashukuru sana kunipa nafasi, naunga mkono hoja.